Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Paula na Marioo. Juma Lokole, Paula pamoja na Marioo. Juma Lokole bwana ameweza kuona ule ujumbe ambao umeweza kuandikwa na Marioo kwenye akaunti yake ya Instagram. Marioo akimsifia Paula kwamba ni mwanamke mzuri hata kama akiwa ametoka kuamka. Ni mwanamke mzuri hata kama ametoka kuamka. Ni wanawake wachache sana ambao waga uzuri wao unaonekana hata pale ambapo ametoka kuamka. Kwa Marioo anasema Paula ni miongoni mwa wadada ambao hata kama wakitoka kuamka ni wazuri kweli kweli. Unaona bwana, manake akiwa amelala hivi, unajua hata kama amepaka makeup nini aga zinatoka. Kwa manake akiamka pale alafu bado akiendelea kuwa mzuri, basi unajua kabisa bwana, hapa nimeopoa kitu. Sasa Marioo ameposti hapa ni hii ni screenshot ambao alikuwa wakizungumza ye pamoja na Paula, alafu akasema kwamba mjue huyo mtoto ni mzuri hata ukitoka kulala. Ujue huyo mtoto ni mzuri hata ukitoka kulala. Yakaja akasema kwamba anaoa, hataki kabisa mchezo, kasema kwamba bwana Marioo kasema huyu mtoto lazima muoe, hataki mchezo. Yakaja akasema penzi limechacha hili, bila Juma Lokole kwa posti tunawasahau. Kwa sababu kwamba unateseka ukiwa wapi ndugu yangu? Kwa sababu kwamba mbona hiyo pua ya Kisukuma, anasema ila akijiposti mwenyewe anakuwa na pua ya Kiarabu. Yakaja akasema penzi limepostiwa na Juma Lokole tu, hakuna hata media yoyote iliyogusia. Anasema kwamba nimeingia Togwa imeingia inzi. Yakaja akasema pia kwamba tatizo kapo ya maskini watupu, hakuna mwenye hela kati yao. Yakaja akasema ila Paula anampua jamani. Yakaja akasema ni kama mjamzito hivi. Kwa sababu kwamba navuta tu picha kama ni kweli pua ya Paula na lisura la Marioo wakizaa sijui itakuwaje. Da, jamani. Ati sipati picha kama ni kweli hao watu wako wana date, sura ya Marioo ilivyo na pua ya Paula akizaa mtoto itakuwaje? Haya bwana. Yakaja akasema uzuri wa tabia ni vitu mbili, uzuri na tabia ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu kwamba akimuoa muje mnipige mawe mpaka nife. Nipo Sinza, kumekucha na comment yangu isiguswa na mtu. Yakaja akasema kwamba kapo namba 1 Tanzania ni Mondi na Zuu, ya pili ni Marioo na Paula. Yakaja akasema he jamani, hiyo ya pili ni kapo ya maskini watupu, bora weke ya Rayvanny na Faima. Kwa sababu kwamba Marioo ongea sana na Paula, anasema kwamba hiyo kwamba Marioo ongea sana na pua hiyo kama ya Rotimi, okay. Yakaja akasema Mbosso na majongo yake kichwani, kwamba Marioo na majongo yake kichwani, okay sawa. Yakaja akasema nimekaa pale. Akaja akasema kwamba Paula ana moyo wa chuma. Anasema kwamba alafu nimejua dada Paula hapendi taa. Maana nilijua na Omari atasema Paula washa taa, lakini yaku mwenyewe anamuona mpaka gizani. Yakaja akasema rafu Juma Lokole, hebu nijibu hili swali chapu, sababu hawa wasanii unawajua mno. Hivi kwa nini Faima kila akiposti picha anajitambulisha kuwa yeye ni Mrs. Chui? Je, ni kweli karudiwa? Ni kweli karudiwa? Ni sawa na kwamba ni kweli karudiwa? Kwamba je, ni kweli karudiwa? Ni sawa na tushalijua hilo, lakini mbona imekuwa matangazo? Yani kila kiposti utasikia Mrs. Chui, mara oh roho ya Chui, mara bibie, mara sijui his choice. Anasema mbona penzi la Faima na Rayvanny kama kuna kitu kimejificha hivi? Ni kama Faima anatumia nguvu sana kutuaminisha umma kuwa karudiwa na Rayvanny. Ni furaha kuwa karudiwa au ni ujinga uliopitiliza? Maana angachokaga mie. Kuna furaha halafu kuna kuforce furaha. Wazungu wanasema too much is harmful. Juma Lokole, naomba unijibu hili. Yakaja akasema unatafuta kiki kupitia Juma Lokole utaamini Atakapoona kwamba utaamini utakapoona kavishwa pete na Rayvanny. Kwa sababu kwamba alafu ngoma hujalikwa kwamba alafu ngoma hujalikwa huyo umejifunga kwamba huyo umejifunga kimbwembwe. Anasema hebu nitokee huko. Anasema wewe ndo Juma Lokole, alafu wewe yanakuhusu nini? Endelea kumfariji mwenzenu, utafikiri kina endeleeni kumfariji mwenzenu, unafikiri kina Zari, kina Tanasha, kina Hamisa ni wajinga, kwani wao hawajaachiwa watoto? Anasema huo wa Fahyma ni upumbavu uliopitiliza. Unahisi anahisi anakomoa watu kumrudia huyo bwana, kumbe anazidi kujiharibia mwenyewe. Hakuna kitu pale. Fahyma kabugi kweli, mwanaume kamnanga na nyimbo na kuna kwamba mwanaume kamnanga na nyimbo ya kashfa akaimbiwa, lakini bado karudi. Sasa hayo si mapenzi, ni ujinga. Mwambieni ukweli, msishabikie ujinga. Mwambieni anapotea, anapotea, anapotea sana. Da. Haya bwana. Ja, huyu mwingine pia akaja akasema, huyu anasemaje huyu? Anasema vipi kuhusu uongee haya yote na makasiriko alafu upate wanaoana tena wanadumu kwenye ndoa, utasemaje? Akaja akajibu na akasema kwamba na ulivyokuwa mjinga eti bado unawaza ndoa. Da, get well soon. Anasema the truth is just kwamba Rayvanny is just using Fahyma. Anasema hivyo yani hamna cha ziada hapo. Kwani wewe huoni? Anasema au ndo unajitia kichaa, kilichomrudisha Rayvanny kwa Fahyma ni sababu ameachana na Paula na hakuna kingine, na huyo Rayvanny atamwacha tena Fahyma na kwenda kwa mwanamke mwingine. Endeleeni kushabikia upumbavu. Mwanaume anakuaga, anakunanga alafu bado unajinadi, sijui chui sijui nini. Huo ni upumbavu. Tanasha aliondoka kwa Diamond Platnumz, mtoto mdogo, mtoto mdogo yule, si hivyo? Anasema kwamba Tanasha aliondoka kwa Diamond Platnumz, mtoto mdogo yule, si hivyo? Kwani haishi? Zari watoto wake wadogo, kwani haishi? Ye Fahyma anajiendekeza. Anasema mwanaume kashamuona kuwa Fahyma ni mjinga jinga tu na atampa bonge la tukio, subirini tu muda ukwende. Anasema kwamba tutakutana hapa hapa kwenye peji ya Juma Lokole au kwenye peji ya Rayvanny au kwenye peji ya bosi wenu. Da. Haya bwana jamani, mambo ni mengi mno.